Habari za muda huu waandishi wa habari. Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Timu kama timu, hususan nikiwawakilisha wachezaji wenzangu, wako salama, kila mtu yupo na hali kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Kwani kila mchezaji ni nini anafahamu ni mchezo mkubwa na ni mchezo ambao kama unahitaji kukimbilia katika mbio ambazo tulizokuwepo za ubingwa, lazima yule mtu ambaye anapambania naye kushinda lazima uweze kushindana naye na hatimaye kumfunga. Tukikumbuka mchezo uliopita na Simba, raundi ya kwanza Zanzibar tulifungwa kwa magoli mawili. Kwa hiyo hii ndio chance ambayo tuliokopo nayo kwa Simba kukutana naye katika ligi mara ya mwisho. Kwa hiyo ninahisi siku ya kesho ndio siku ambayo tutakayoonyesha kile tulichokopo nacho, kwa maana ndio mechi ya pili ya mzunguko wa pili ambao Simba raundi ya kwanza alipata matokeo kwetu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kupata matokeo dhidi yake. Pili, tunawaheshimu sana Simba, ni wana timu nzuri na wana benchi nzuri, na ukiwaangalia wachezaji wao kadri ya siku zinavyozidi kwenda viwango vyao vinazidi kukua. Kwa hiyo tunatarajia tutapata mchezo mzuri katika siku ya kesho, lakini tutapush kadri ya uwezo wetu ili mradi Azam FC aweze kupata point 3. Ni ukiangalia katika ligi tuliyokuwepo, Azam FC ni moja kati ya ligi, kati ya timu ambayo iliyokuwa na defense nzuri pia. Kwa hiyo sisi kama walinzi kwa kushirikiana na wachezaji wenzetu wa mbele, kwa maana timu kama timu katika muundo wa kisasa sidhani kama mabeki wanatosha kudefend goal lisipatikane. Kwa hiyo muunganiko wa timu mzima ukiunganisha wachezaji wote 11 wakiungana kuweza kuzuia, timu inaweza kutopatiwa goli. Kwa hiyo kwa siku ya kesho tupo tayari kwa ajili ya kukabiliana na washambuliaji hatari, kwa maana Simba ni wana strong offensive. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa kila mchezaji wa Simba ambaye anashambulia, tupo tayari kwa kila mchezaji wa Simba atakayeanza kesho na atakayepata nafasi kesho, kwa maana goli haliwezi kufungwa labda na mshambuliaji tu, anaweza beki akatoka nini akaja kufunga. Kwa hiyo sisi kama timu tutatoka tukiwa tumejipanga kwa ajili ya kushambulia na kwa ajili ya kudefend as a team. Ukiangalia takwimu zina athari kwa kiasi fulani, kwa maana ni kitu ambacho kinaishi. Kwa hiyo na kila mchezaji yupo kwa ajili ya kujitengenezea historia binafsi na kwa ajili ya kuweka historia katika club tuliyokuwepo. Kwa hiyo tukiwa tunafungwa kila siku, kile kitu kinaishi katika club na majina yetu yataishi katika vikosi ambavyo vitakavyotembea kila siku katika nchi ambayo tulikuwa tunaishi na katika dunia ambayo tunayoishi. Kwa hiyo sisi hiyo hapo ni inatuumiza historia ambayo iliyokuwepo. Wameshatufunga michezo miwili mfululizo ukijumlisha na ule wa msimu wa mwaka jana tulifungwa 3. Msimu huu pia raundi ya kwanza tumepoteza kwa mabao mawili. Kwa hiyo sisi kama timu tupo kwa ajili ya kuhakikisha kesho tunaweza kurudisha kile ambacho tulipolwa raundi ya kwanza. Tuliweza kufungwa magoli mawili. Kwa hiyo hii ndio chance pekee iliyobakia kwa sisi kureturn kile ambacho tulichokipoteza. Kwa hiyo timu kama timu iko vizuri, sisi kama wachezaji tutapambana kwa ajili ya hilo. Sisi kama wachezaji, kwani zinapofika mechi kama hizi tunaamini ni michezo mikubwa ambayo mchezaji kama mchezaji inakumotivate mwenyewe, sio mpaka nini uambiwe. Kwa hiyo sisi tunatumia muda mwingi kwa wachezaji ambao waliokuwepo kwenye timu kuwaelekeza filosofi ya baadhi ya michezo katika nchi yetu zilizopo. Kwa hiyo na wao nini wamepata nafasi hiyo pia ya kuelekezwa na wakubwa waliokuwepo katika timu. Wanatumia muda mwingi sana kukaa na vijana ambao wanaokuja ama wale wachezaji ambao ndio msimu wao wa kwanza katika timu au ndio kwanza mechi yao ya kwanza kubwa katika timu. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa kuongea na kukumbushana pia na kujuzana vitu vingi ambavyo wao hawavijui, tunaweza tuka achieve kitu kikubwa sana katika mchezo wa kesho, na asionekane mgeni katika mchezo wa kesho, yule aliyekuwepo misimu mitatu nyuma au yule aliyekuwepo miezi miwili nyuma, wote tukawa kitu kimoja. Kwa hiyo nini kupambana tu katika mchezo wa kesho na kusikilizana. Tunaamini Simba nini wana timu nzuri sana, lakini Azam FC pia tuna timu nzuri na tutaweza kutoa mchezo mzuri sana kesho wenye kuleta point 3 kwa Azam FC. Lazima kuna kitu kitakopo kinaongezeka katika miili na akili ya wana Azam FC, kwani kupoteza kila mchezo tunaokutana nao kwa michezo miwili mfululizo inauma na inatufikirisha sana tunakosea wapi. Kwa hiyo walimu wetu wamekaa vizuri na mabenchi tuliofungwa katika mechi zilizopita sio benchi tuliokuwa nalo sasa. Kwa hiyo ninaamini wao wanawaangalia Simba, uzuri wao, ubovu wao. Ninaamini timu hata iwe Bora kiasi gani, lazima kuna mapungufu atakayokuwepo nayo. Kwa hiyo yale mapungufu ambayo yameonekana kwa Simba tutaweza kuyatumia vizuri na yale mapungufu yetu tutaweza kuyapunguza. Kwanza ni anze kuzungumza na wapenzi wa mpira mzuri wanaopenda mpira Tanzania waweze kukaribia katika uwanja wa Mkapa kesho, kwani kuna mechi nzuri sana. Simba wanacheza mpira mzuri na Azam FC wanacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo ninaamini kutakuwa na mchezo mzuri wenye kuvutia ambao mtu ambaye atakayefuata maelekezo ya walimu, kwa maana kila benchi lina mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo pili, niweze kutoa nafasi ya upendeleo kwa mashabiki wa Azam FC kuweza kujitokeza, kwani sisi bila wao sisi sio kitu. Tunategemea sana nguvu yao ili mradi kutupush kuweza kupata point tatu katika siku ya kesho. Shukrani sana.
Sawa. Kabla.